Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
You dey make me sit down dey sing this song. Come dey make me feel like I do you
DJ, hold up, DJ. That's how I make my paper. And I bless my family. Pole walonicheka. Enzi navaga, sing, never. Wow, thank you, thank you, thank you. Wow. Mimi niko mbele yenu hapa kama kaka au rafiki yenu. Nataka niambie maneno matatu tu. Nitachukua muda mwingi kidogo japokuwa sio sana, kwa sababu naamini kabisa hii ni fursa mbele yenu kusimama na kuzungumza na nyinyi. Cha kwanza kabisa, cha msingi kabisa ambacho ningependa mkizingatie, hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa maisha yako ni wewe. La pili, hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa ndoto yako ni kwa sababu gani? Kama unajitambua na ukajiwekea misingi iliyo imara, hata mwanaume awe muongo mara vipi hawezi kukurubuni, kwa sababu ushajiwekea kwa hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, si ndio? Lakini pia kama hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe, naamini ni jukumu lako kusimama na kuipigania ndoto yako, kuhakikisha kwamba ipo siku, mwisho wa siku una achieve ndoto yako, una achieve malengo yako ambayo umeyafikia. Hilo lina uongo kwa wanaume, sisi ni waongo sana, ni la ukweli kabisa, kwa sababu ni mara chache sana mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda, lakini wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kabisa, bwana si hivi na hivi na hivi. Kwa automatically sisi tunakuwa ni waongo. Lakini kama wewe ndo unapojikaribisha, na maana unawapa mwanya watoto wa kiume hata urahisi wa kuongea, kujirahisisha. Wewe kama ni mwanamke ambaye una ndoto yako, unaamini kabisa siku moja mimi nataka nije kuwa mbunge katika nchi, nataka nije kuwa waziri mkuu, nataka nije kuwa doctor, nije kuwa mwalimu, basi weka misingi hata mtoto wa kiume yani ajiulize anaanza wapi. Unajua kuna msichana ukikutana naye unaweza ukajiuliza kwamba hivi unamwanziaje? Hivi mfano nikutolee mfano, kuna sio kwa baya, kuna dada anaitwa Flaviana Matata. Mnamfahamu si ndio? Kuna mkuu wa wilaya ya Kisarawe anaitwa Jokate Mwegelo. Mnamfahamu? Wamejijengea picha ni kwamba hata mwanaume uwe vipi, ila unaanza ni mwenyewe unawaza kwamba hivi naanzaje kumfuata na kumwambia nakupenda. Ile ni misingi ambayo wameitengeneza, wamejibrandi. Kwa hiyo brand yourself. Usijirahisishe, kwa sababu ukijirahisisha ndio unatoa mwanya. Lakini pia kwa wale ambao wamevuka miaka 20 na kuendelea, wanaume wapo tu na lazima utakutana nao na lazima watakutongoza. Jitahidi kutumia kinga, kuvaa kondomu ikiwezekana. Jiepushe na ngono, lakini ikishindikana basi hakikisha kuwa unatumia nini? Kondomu. Ikishindikana unatumia nini? Thank you so much. Mimi natakia masomo mema. Love you.
Vijana hoye! Nikiwa kama meneja wa hawa wasanii wengi wanaoongea hapa, navutiwa na maneno yao kwa sababu nawafahamu tabia zao, naona kabisa wanatoa maneno murwa kabisa.
Vijana hoye!
Yani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.